Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia kupitia TV yako bora kabisa ya Kishki TV, nuru ya dini yako. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tuko katika mwendelezo wa darsa zetu ambazo zinajihusisha hasa na mambo ya Qur'ani, na kama ilivyo kawaida, mwongozaji wa kipindi hichi, nahodha wa safina hili, utakuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Lakini sitokuwa peke yangu, sambamba nami tutakuwa na ndugu yetu almaruf Dr. Sharif Saleh bin Mas'ud. Sharif Saleh bin Mas'ud, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Salama alhamdulillah.
Salama?
Salama alhamdulillah.
Karibu bana, karibu tena tena, karibu.
Asante, shukran.
Vipi mihangaiko, watoto hawajambo nyumbani?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali inshallah.
Huyo ni Ustadh Sharifu ambaye tumemkaribisha studioni na tayari yupo nasi hapa studioni. Tukikumbuka marejeo ya nyuma, tuliishi na Suratul Fatiha na baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakipatikana mara kwa mara, na ustadhi Allah amjaze na amlipe kila la kheri na ampe umri mrefu ili tuweze kufaidika na matunda haya alionayo. Alituonesha baadhi ya makosa na walillahi alhamdu tumeweza kupata elimu bila kukuchosha, bila kukuongelea yaliyo mengi. Una hamu kama Sheikh Masawe mwenyewe hupenda kusema akimnukuu doktor kwamba una hamu ya ule udambwi udambwi. Ustadh Sharif, kabla hujaanza na kutujuza leo umetuandalia nini, mimi kiukweli nafsi yangu ina hamu na ina shauku, na najua hata mtazamaji wangu ana hamu leo. Basi hata kabla hujaanza kuingia ndani ya mada yako, walau tusomee Suratul Fatiha kwa viraa basi hata 7, ikiwezekana 10 kama hivyo. Ili ni ombi, kama utaliridhia basi tutashukuru. Manake mimi na mtazamaji wangu tuna hamu. Karibu Ustadh Sharif.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kama ulivyomsikia mtangazaji wetu Al-Akh Sheikh Ismail Muhammad Didas kwamba leo nimeandaa mada gani, leo nimekuja na udambu udambu upi? Kama unakuwa unafuatilia vipindi vyetu vya nyuma, tupo tunamsoma Al-Imam Asim, qiraa ya Asim na riwaya zake mbili za Shu'ba na Hafs. Na wiki iliyopita au kipindi kilichopita tulisoma Surati al-Fatiha kwa riwaya zote mbili ya Hafs na Shu'ba, na pia tuliweza kuonyesha makosa mbalimbali ambayo yanatokea kwa wasomaji wetu, makosa ambayo yanajirudia rudia, tukaweza kuwaeleza na kuwafundisha kwamba haifai kusoma katika makosa hayo. Na leo nimeandaa mwendelezo wa Surati Nas na Surati Al-Falaq, lakini tukiangalia, tukirejea ombi la mtangazaji kwa niaba yako mtazamaji, ametaka kidogo ni mletee au nikupeni udambu udambu katika Surati al-Fatiha kwa kusoma qiraa tofauti tofauti kama alivyotaka qiraa 7 mpaka 10. Ndugu mtangazaji, insha Allah mimi nimekubali ombi insha Allah, na hii ni kwa faida na pia ni swadaka kwamba watu wanatakiwa wajue hivi vitu kwamba Surati al-Fatiha tulioizoea sisi qiraa ya Asim kwa riwaya Hafs, kumbe inawezwa kusoma kwa riwaya zingine na qiraa zingine.
Naam. Mashallah tabarak.
Maanake wanaweza wakaja madukturi kutoka sehemu mbalimbali wakaja wakaswalisha hapa misikiti yetu, wakasoma hizo qiraa tofauti, waumini ili wasipate tabu na wasishangae, wasije wakashangaa wakaona kama Qur'ani inakosewa.
Naam.
Ndio tunawafundisha kwamba hivi vitu vimethibiti na vipo. Insha Allah Qiraa zipo 10, lakini inshallah nitasoma qiraa zisipopungua 7, 5 mpaka hapo tutakapojaliwa inshallah, kutokana na muda.
Inshallah.
Katika mtiririko wa qiraa, qiraa ya kwanza tulivyofundisha darasa yetu ni qiraa ya Nafi. Qiraa ya Nafi ndiyo qiraa ya kwanza. Manake nikisoma qiraa ya Nafi katika surati al-Fatiha, kuna watu wametofautiana na Nafi na kuna makari wengine wameenda sawa na Nafi. Kwa hiyo manake nikimsoma Nafi, wale ambao wameenda moja kwa moja na Nafi katika usomaji, manake wataingia humo humo, naweza pia nikawabainisha. Nitaanza kumsoma al-Imam Nafi. Nitaisoma surati al-Fatiha kwa qiraa ya Nafi, manake nitaanza kwa riwaya yake ya kwanza kabisa ya Qalun. Na Qalun ana wajihi mbili, pia tutazibainisha. Hiyo surati al-Fatiha tutaisoma kwa wajihi ya kwanza na kwa wajihi ya pili.
Ustadh Sharif, wajhi manake ni nini?
Wajihi ni zile njia, kuna vitu kidogo, manake katika kila sura au katika hii Qur'ani ina hukumu zimewekwa na Mtume ambaye jinsi alivyofundisha, kama tulivyoeleza katika darasa za nyuma, hizi ahkamu zipo zimeteremshwa, ambapo Mtume amefundishwa hivyo na Jibril, na Jibril amefundisha maswahaba wake. Kwa hiyo katika ule usomaji kuna njia tofauti tofauti na zile ahkamu tofauti tofauti. Sasa katika surati al-Fatiha kwa mfano huyu Qalun, kuna baadhi ya sehemu huwa anavuta, kuna baadhi ya sehemu huwa anafanya sukun, kuna sehemu zingine huwa anafanya swila, manake ile sana sana katika mimul jami huwa anafanya swila, lakini pia huwa anafanya iskan, manake anafanya tu kwa sekne basi. Nitaanza moja kwa moja kumsoma al-Imam Qalun katika qiraa hii ya Nafi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Huyu ni Qalun. Qalun hapo amesoma, tofauti yake ni neno moja tu, neno Maliki, yeye anasoma kwa Maliki, ambapo katika hili wapo maimamu au makari karibia wote wanasoma hii Maliki, isipokuwa makari wachache, ambapo akiwemo al-Imam Asim kwa riwaya zake zote mbili wao wanasoma Maliki, na al-Qari huyu al-Imam al-Kisai yeye anasoma hiyo Maliki kwa kuvuta, lakini waliobakia na wanasoma Maliki. Sasa Qalun amesoma Maliki Yaumiddin na wote wameingia Maliki Yaumiddin, wanaosoma hii kwa Maliki Yaumiddin. Wajihi nyingine ya Qalun ni Silatu Mimul Jami. Silatu Mimul Jami katika ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Labda nirudie kidogo kwa wajihi nyingine ya Qalun. Pia kuna watu ambao wanasoma kwa wajihi hii kama katika qiraa ya Ibn Kathir, pia wanasoma hiyo wajihi ya Silatu Mimu aljami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ni wajihi nyingine ya Qalun, ambapo katika Ibn Kathir naye anafanya hiyo suratu Mimul Jami kama ulivyosikia hapo tumesema sirata alladhina an'amta alaihimu ghairil maghdubi alaihimu. Hii mim amefanya swila. Ibn Kathir nao pia wanafanya, Ibn Kathir naye pia anafanya hivyo kwa qiraa, kwa riwaya zake zote mbili.
Ustaz Sharif, afwan kidogo. Kiukweli yani unavyozidi kusoma bado unaniacha katika mshangao. Manake hapa nilikuwa kidogo na tafakuri, laiti ingelitokea msikitini kwetu pale alafu mtu kapita namsikia tu humu humu humu, hata sielewi Sheikh. Maana tungeweza kusema huyu tena analeta vitu gani? Kumbe tabarakallahu ahsanal. Kumbe hivi vitu vipo na ni elimu.
Ni elimu na vimethibiti.
Allahu akbar.
Mtume amesomesha hivi na amesoma hivi Qur'an.
Allahu akbar. Ehe, endelea Sheikh.
Katika qiraa hii ya Nafi ambapo Warsh na Qalun ndio wanasoma hivi, isipokuwa Qalun na wajihi nyingine ambayo ya suratul Mimul Jami kama tulivyoieleza. Sasa isipokuwa Suratul Fatiha kwa qiraa hii ya Nafi, bismillah sio aya, inasomwa lakini si katika aya. Suratul Fatiha ina aya 7. Suratul Fatiha ina aya 7.
Sawa.
Lakini katika hii qiraa ya Nafi bismillah si aya. Bismillah si aya. Kwa hiyo kama bismillah si aya, unaweza kujiuliza maana itakuwa ina aya 6, si ndio?
Sita manake.
Lakini hapana. Suratul Fatiha ina aya 7, bismillah sio aya kwa qiraa hii ya Nafi.
Ila, na bado inabaki na aya 7.
Na baki aya 7.
Ehe.
Sasa hiyo ni bahari.
Tudadavulie walau kidogo, au ni bahari kubwa hiyo.
Hiyo ni bahari nitaieleza katika sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hapa manake tuanze kuhesabu kwa qiraa hii ambayo bismillah ni aya. Bismillahir rahmanir rahim, aya ya kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin, aya ya pili.
Ya pili,
Arrahmanir rahim, ya tatu.
ya tatu,
Maliki yaumiddin, ya nne.
ya nne,
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya tano.
ya tano.
Ihdina siratal mustaqim, ya sita. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hii ni aya moja ya saba. Sasa bismillah sio aya katika qiraa ya Nafi. Anaipataje aya 7? Aya 7 pale siratal ladhina an'amta alaihim, kwake ni aya imejitosheleza.
Yani hapo ime
Imejitosheleza. Kwa hiyo hii hapa ni aya ya 6. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ni aya nyingine, ni aya ya 7.
Allah,
Sasa tukienda katika mtiririko wa qiraa hizi, qiraa ya Ibn Kathir ndiyo inayofuata qiraa ya pili. Na tumesoma qiraa Ibn Kathir na sura Mimul Jami katika sura, katika qiraa za qiraa yake anafanya sura Mimul Jami. Na sura al-Fatiha tumesoma pale ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Isipokuwa katika Ibn Kathir ana rawi hizi mbili. Ana Kumbula na ana nani? Ana Baz. Kumbul na Baz. Kumbul hapa watazamaji mnaweza mkaona sasa hii ni tofauti kubwa. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Ukisoma katika matni Shatibi kuna ubeti unasema wasirati, anasema asirati wasirati ni Kumbula. Huyu Kumbula yeye anasoma kwa sini, sio sad.
sio swali.
Asirat. Kwa hiyo ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa hiyo Kumbula yeye amepokea moja kwa moja kwamba hii ihdina sirata inasomwa kwa sini, sio swadi. Kwa nitamsoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Huyu ni Kumbula.
Isipokuwa yeye Bazzi anasoma kama vile alivyokuwa anasoma labda Qalun. Na qiraa inayofuata ni qiraa ya Abu Amr. Abu Amr naye anaingia kama vile anavyosoma Qalun na Warshi, isipokuwa naye ana wajhi nyingine ya idgham al-kabir. Kuna zile herufi ambazo zinazofuatana mim na mim zikikutana, yeye anafanya idgham. Kwa mfano Arrahmani Rahim Maliki Yaumiddin,
Ustadh Sharif, mpenzi mtazamaji, ni kuache kwanza kidogo kwa dakika chache tupate mapumziko, tunywe maji kisha turejee tena. Lakini kabla hatujaondoka, Sheikh Sharif, wakati unaongea umesema Nafi kwa njia ya Qalun wanasema mu umesema nini ile mimul jami.
Suratu Mimul Jamii.
Kwa hiyo mimi naruhusiwa kuaga watazamaji kwa njia ya Nafi kuambia kwenda breki, assalamu alaikum.
Ruksa Sheikh.
Basi tukane maji, tutarejea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tumerejea tena, na ukikumbuka namna nilivyokuaga, nimekuaga kwa njia ya Qalun, yani nimekwambia assalamu alaikum, nimechukua kule, na mimi bado ni mwanafunzi kama wewe, nasoma kama unavyosoma. Sitaki kukuchelewesha sana, najua una hamu na una raghba ya kujua nini, bado una hamu ya kusikia, manake sio wewe tu mwenye hamu, hata mimi niliye naye hapa. Ustadh Sharif, tuendelee, utupe vitu vitamu, vitu vizuri, tafadhali.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiendelea kukupa raha na kukupa huu dambu katika Quran tukufu, Quran Karim, kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, maneno matamu ukiyasoma we mwenyewe unasikia raha. Mtume mwenyewe akisikiliza Qurani kwa sahaba wengine mpaka machozi yanamtoka. Hiyo ndiyo Quran tukufu. Tukiendelea kuisoma Suratul Fatiha na kuidadavua kwa qiraa tofauti tofauti, tumesema qiraa ya Abu Amr, yeye qiraa yake haina tofauti na Nafi na Qalun na haina tofauti na qiraa ya Nafi katika riwaya ya Warshi. Sasa Abu Amr ana wajihi nyingine ya idgham al-kabir. Kwa hiyo katika neno Malik, katika Ar-Rahmani Ar-Rahim mwisho kuna mim, na hapa imeungana tena Malik imekutana na mim, kwa hiyo huwa anafanya idgham al-kabir Abu Amr. Kwa hiyo nitaisoma kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Manake hapa huyu amesoma katika wajhi ya idgham al-kabir. Ukiacha wajhi hii itakuja katika wajhi nyingine ambayo haina tofauti sana sana na ile qiraa ya Nafi katika riwaya ya Warshi. Sasa tunakuja anayefuata ni Ibn Amir, naye hana tofauti, anaingia kama vile Warshi. Sasa anayefuata ambayo pia kuna tofauti kubwa ni Asim. Asim ana tofauti na Qalun. Asim ana tofauti na nani? Ibn Kathir baadhi ya sehemu. Asim tumemsoma katika wiki iliyopita, Tofauti yake iko wapi? Katika Maliki. Tofauti yake iko wapi nyingine? Katika ihdina sirata, yeye alifanya swadi, Ibn Kathir Kumbula alifanya sin. Tofauti yake nyingine iko wapi? Katika siratu mimul jami, yeye hana siratu mimul jami. Manake yeye Qur'ani yake au qiraa yake alopokea ni hii ambayo sisi tumeizoea. Asim manake kwa riwaya zake zote mbili, Hafs wa Shu'ba. Nitaisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ni qiraa ya Asim kwa riwaya zake zote mbili. Maana hapa ameingia Shu'ba, ameingia Hafs, lakini pia ameingia na Kisai. Kisai hapo pia ameingia kwa riwaya zake zote mbili. Sasa tumsome Hamza. Hamza kidogo naye ana maajabu yake katika sura hii. Maanake ungekuwa hujui, unaweza ukamvuta Imam Shati ukamtoa
Kutokana na huo usomaji.
usomaje.
Mpenzi mtazamaji, tuwe makini. Tuwe makini kuondoa hata ile isitokee siku ukamvuta mtu. Sasa Sheikh Sharifu, hapa katika unavyotuambia kwamba sasa mara nyingine mtu anaweza akakosea msikitini ukajua ni qiraa, kumbe kakosea. Sasa hapa tunafanyaje tena? Uone kama mtu akapiga nini akakosea, wewe umetulia unajua hii qiraa, kumbe kakosea. Baadaye utakuja utusaidie hili, lakini kwanza tuendelee na huyo Hamza
Hamza ana tofauti. Tofauti yake kubwa kidogo ipo katika hapo ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Tunasema yeye anasoma kwa zai, azai kwa zee, lakini ma'al ishmam. Herufi ya swadi anaisoma baina ya dhadi na za, lakini natoka kama za yenye tunasema ishmam,
yenye ujazo.
yenye ujazo, kana kwamba vile unaitamka ile dha ya kiamia za.
Arihna ya ustadh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ana mabadiliko katika neno alaihim, ladaihim, alaihum. Yeye anasoma alaihum katika alaihim, ladaihim, maneno yote katika Qur'ani haya Hamza wanasoma kwa dhamma, kwa dhamma alha, kwa hiyo inakuwa alaihum. Hamza, Imam Hamza yeye ana marawi wawili kama tulivyoeleza, kila qari ana marawi wawili, ana Khalaf na Khallad. Khalaf yeye ihdina zirata, zote mbili anasoma zirata, ihdina zirata almustaqim zirata alladhina an'amta alaihim, isipokuwa Khallad yeye anafanya hii katika swadi ya kwanza. Kwa hiyo atasoma ihdina zirata almustaqim, na swadi ya pili atasoma kama kawaida sirata alladhina an'amta alaihim. Lakini sasa kwenye alaihim wao wanabadilisha qiraa hii ilipopokelewa kwamba hapo wanasoma alaihum, na kama tulivyoeleza kwamba hii tofauti zimetokana na zile lahajat za Kiarabu, na ndio maana Mtume akashushiwa hii Qur'an katika hii sabat ahruf katika njia tofauti tofauti. Sasa Nitaisoma Surati al-Fatiha kamili katika qiraa hii ya Hamza kwa riwaya ya Khalaf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Huyo ni Khalaf. Tukija kwa Khallad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hizi ndizo qiraa hapa, ndugu mtazamaji, mtangazaji, kama utakuwa umenifuatilia nimesoma kwa qiraa zaidi ya 7. Manake kuna wengine nimewaingiza ndani yake, isipokuwa wale ambao wenye tofauti kubwa ndio nimewaweka wazi. Hii ni Surati al-Fatiha
Allahu Akbar. Hii kweli bahari kubwa hii.
na Qur'ani baharun amiq.
Allah.
Qur'ani baharun amiq.
Amin.
Ndio maana tunaambiwa tusome. Huyu Nafi ukiambiwa habari zake ni mzito.
Allah.
Nafi amesoma kwa matabi wasiopungua 70 hii Qur'ani.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Doktor, kama wanafunzi wake wanavyomwita Doktor Sharif, kwamba Nafi amesoma kwa matabia wengi kwa idadi alizozitaja. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo duniani, nikujuze kwamba kutokana na muda tayari ushatutupa mkono, tayari muda wetu ushaenda kuzama na jua. Nikuombe hapo ulipo, hapo ulipo wewe na mwenzako, kama una lolote ambalo ungetamani ustadhi awe akikupatia katika kipindi hichi bora kabisa cha QIRAATUL Qur'anil Karim, basi wewe utafanya hivyo na kulifikisha kwenye comment. Kama utatamani ustadhi arudie tena Suratul Fatiha, lakini ni imani yangu kwamba ustadhi kwa mara nyingine tena atakuja atufundishe. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ni kuombe usichoke, usiache kufuatilia kipindi hichi bora kabisa ambacho kitakueleza namna sahihi ya wewe kuisoma Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho siku ya Kiyama kitamtetea mja kwa Mola wake. Nitakuwa mchoyo wa shukurani nisipokushukuru wewe mtazamaji unaotufuatilia hivi sasa live kabisa kupitia Kishki TV, nuru ya dini yako. Tukutane tena muda mwingine kwa wasaa mwingine. Maa tawfiq, wassalamu alaikum wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.